Wafanyakazi wote tujiunge pamoja.
Ilikuwa wimbo wa walimu Kwimba ni gari, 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 gari. Maanake ni kwamba ilifikia mahara baadhi ya walimu wakakata tamaa, wakadhani pengine michango yao inakwenda kupotea. Lakini mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tulisimamia swala hili. Lakini pia niwashukuru kwa umoja wenu na kwa maamuzi yenu ya msingi sana ambayo mumeyafanya. Kupitia mchango wenu leo hii tuko hapa kwa ajili ya kupokea gari letu. Kwa kweli ni jambo ambalo pengine lilionekana kama kitendawili, lakini leo wilaya Kwimba tunalo gari ambalo limetokana na michango ya walimu.
Sisi tunasema wajibu na haki, si ndio tunachokisimamia eh? Niombe tufanye wajibu wetu. Mungu ametuitia ualimu, tunamsaidia Mungu kuumba. Kwa hiyo tukafanye ile kazi kwa uaminifu. Tunafahamu changamoto zote zilizopo, upungufu wa walimu, miundombinu na nini, ili uonekane unafanya, umemudu nini changamoto, umeweza kusolve changamoto. Zaidi ya hapo niwatie moyo, tufanye kazi, lakini tuwe na muungano huu ambao nimeukuta Kwimba. Mimi ni mgeni.
Chama cha walimu Kwimba tangu mimi nilipofika kilikuwa ni chama cha migogoro, na sio ninyi tu hapa. Si ndio maana mimi nimewaambia mimi sina unafiki. Sasa ukweli huo wakati mwingine ni mchungu, lakini inabidi tuumeze hivyo hivyo, si ndio? Yaani Kwimba na sio Kwimba tu, chama cha walimu kilikuwa na migogoro sana, na mimi kwangu kila mmoja alifika kwa wakati wake. Lakini leo kwa kweli migogoro kama ipo ni kidogo. Na mimi niwaambie ndugu zangu, migogoro siku zote haijengi. Endeleeni na umoja huu ambao mnao sasa. Na kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, labda nalo hilo nilisema, na kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, mimi nisisitize, wale mtakaoenda kuchaguliwa, mkipata nafasi ya kuongoza wenzenu, simamieni chama na mali za chama ili ziweze kuwanufaisha wanachama wenu na nyinyi wenyewe.